وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا. كل حيوان معجزة، حكايات كتير عبرة وعظة. تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها. مضروبة لينا الأمثلة، سهلة وبسيطة المسألة، حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Quran, na kama tulivyoashiria kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika kitabu chake kitukufu sampuli 27 ya wanyama, na tumeanza kuzungumzia baadhi. Leo katika kipindi chetu hichi biidhnillah tutamzungumzia mdudu anayejulikana kama nzi. Mdudu kama huyu ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Hajj, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowahutubia watu akawaambia, ya ayuhan nas duriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas, hii ni nidaa na khitabu inaelekezwa kwa wanadamu, enyi watu, innal ladhina tad'una min duni llah au dhuriba mathalun fastami'u lah, kumepigwa mfano, basi usikizeni mfano kama huu tena kwa makini, tegesheni sikio lenu musikize mfano kama huu. Innal ladhina tad'una min duni llah, hakika wale ambao kwamba munawaomba wasiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa ni binadamu ama ni masanamu ama ni miti ama ni jua ama ni chochote kile ambacho kwamba mnakiabudu na mnakiomba, innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaba, hawataumba nzi, hawezi kumuumba nzi kabisa. Lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lah, hata kama watakusanyika. Hatuzungumzi mtu mmoja wala wawili, hata kama watakusanyika wote wanaoombwa na kuabudiwa isipokuwa ambao kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawawezi kumuumba nzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kusema, wa in yaslubhum dhubabu shay'a, wachana na swala la kuumba, lau nzi atachukua chochote kutoka kwao, kama ni kinywaji, ni chakula, basi Mwenyezi Mungu asema la yastanqidhuhu min, hawawezi kukirudisha kile ambacho kwamba kimechukuliwa na nzi. Akamalizia kwa kusema dhaufa talibu wal matlub, amedhoofika yule anayetafuta na amedhoofika yule ambaye kwamba anatafutwa. Ni dhaifu mwenye kutafuta na vile vile ni dhaifu mwenye kutafutwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, dhubaba ama dhubab ni mdudu ambaye kwamba hapendi kuchanganyika na wenzake, tofauti na chungu tulipomzungumzia tulisema ni hashara ijtimaia, ni mdudu ambaye kwamba apenda kuchanganyika na kuingiliana na wenzake. Na kwa nini akaitwa kwa jina hili? Wanataja maulama kama al-Imamu al-Baijuri katika hashia yake kwa ya Matn Abi Shujaa, ambayo kwamba ni maarufu katika fiqh ya al-Imam Shafi'i, asema huyu dhubaba ameitwa kwa jina hili kwa sababu asema yeye anapotua katika mwili wa mtu akifukuzwa huenda akarudi. Kwa hivyo dhuba aba, anafukuzwa lakini anarudi. Dhuba aba, dhuba aba, mpaka ikashikana ikawa ni dhubaba. Haya ni maneno ya al-Imam al-Bajuri katika hashia yake ambayo kwamba ni maarufu. Hivi ndivyo alivyo, anasumbua sana, na ndio naona mara nyingine mtu aweza kujipiga kofi haswa kwenye uso kwa sababu ya kumfukuza nzi. Katika visa ambavyo kwamba ni tarifa, inasemekana al-Khalifa Au khalifa katika makhalifa wa daula ya Abbasia anayejulikana kama Al-Mahdi, safari moja ameingia katika majilisi yake mmoja katika maulama. Alipoingia katika majilisi ya Al-Mahdi akaona kuna nzi ambaye kwamba anamsumbua kila saa, akimfukuza anarudi. Basi Al-Mahdi akamuuliza yule mwanachuoni akamwambia, lima khalaqa Allahu dhubab, kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba nzi? Anaona kama anamsumbua, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba nzi? Yule mwanachuoni akamwambia, liudhilla bihi unufa aljababira, ili apate kudhalilisha kwa kupitia huyo nzi pua za wale ambao kwamba ni majabari, wanajiona wana nguvu, wanajiona wana power, wanajiona wana kuwa, wana uwezo, wana vyeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuzidhalilisha pua zao, ama ametaka kuwadhalilisha wao na kuwajulisha kuwa wao ni wanadamu dhaifu kwa kupitia mdudu mdogo ambaye kwamba ni nzi. Ndugu mpenzi mtazamaji, nzi ingawa ni mdudu mdogo, lakini ana maajabu makubwa katika namna ambayo kwamba amemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mdudu kama huyu. Nzi ni mdudu nambari 3 ama ni kiumbe nambari 3 katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, yani katika huu ulimwengu baada ya chungu, kisha anafuatiwa na mbu. Anayekuja nambari 3 kwa wingi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ni nzi, na wanapatikana kwa idadi nyingi. Maulama wanatuambia wapo zaidi ya sampuli 100,000, 100,100. Wapo nzi zaidi ya sampuli 100,000, namna walivyokuwa ni wingi wadudu kama hawa. Nzi wanatuambia maulama ana macho 12,000. Yani katika macho yake yale mawili, upande wa kulia kuna majicho ama vijicho vidogo vidogo ndani 6,000, na upande wa kushoto vile vile kuna vijicho 6,000, 6,000 na 6,000, jumla inakuwa ni 12,000. Na katika maajabu, kila jicho katika hayo majicho 12,000 yana kila kitu ambacho kwamba kinakuwa katika macho, mpaka ile mishipa ya macho, kila jicho ina mishipa 8, maulama wanasema. Kwa hivyo katika yale macho mawili tu ambayo kwamba amebeba macho 12,000 kuna mishipa 48,000. Hii inaonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na idhamu yake Subhanahu wa Ta'ala. Mishipa 48,000 katika sehemu ndogo ambayo kwamba inachukua katika kiumbe kama hichi kinachojulikana kama nzi. Na katika maajabu yaliyoko katika kiumbe kama huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pawa ya kuweza kuruka kwa namna atakayo, yani upande atakao. Si rahisi kupata hata ndege, bali hata wadudu wengine kuruka namna hiyo. Mdudu anaweza kuruka kwa shakli hii, lakini kutoka chini kuelekea juu moja kwa moja kama helikopta, huyo ni ya nzi. Na anaweza kwenda juu, anaweza kuteremka chini, anaweza kwenda pande atakayo. Bali katika maajabu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa namna 21 za kugeuza kichwa. Hisabu zako mwanadamu, unaweza kukipeleka kichwa pembe ngapi? Nzi anaweza kukipeleka pembe 21 kama wanavyosema wasomi na maulama. Nzi kama huyu anapepesa mbawa zake mara 200 kwa sekunde moja. Nzi kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na miguu misita, mitatu upande wa kulia na mitatu upande wa kushoto. Katika miguu yake kuna kama gamu ambayo kwamba hushika, na ndio maana utamwona mara nyingine amesimama katika ukuta ama katika sakafu na wala haanguki, imezuia ile miguu yake katika sakafu kama ile. Ni kiumbe ambacho kwamba kinazaa mayai 400, na baadhi ya maulama wanasema kinazaa, wako wengine ambao kwamba wanazaa mayai 800 kwa wakati mmoja. Kwa mara moja anaweza kuzaa mayai 800. Na kama wanavyosema wasomi kuwa kila siku 10 nzi wanaleta generation mpya kabisa tofauti na ile ambayo kwamba ilikuwa kabla. Na ndio maana tukatangulia kusema ni kiumbe namba 3 katika wingi wa kupatikana katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ataka kutuonesha utendakazi wake, anatupigia mfano kwa mdudu kama huyu, na anaelekeza khitabu na nidaa kwa wanadamu wote, ya ayuha nnas. Hakusema ya ayuha alladhina amanu, asema ya ayuha nnas, enyi watu. Dhuriba mathal, kumepigwa mfano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupiga mifano, na si mmoja wala miwili, na ndo taona darbul amthal inapatikana zaidi ya mara moja katika Al-Qur'an Al-Karim, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema alam tara kaifa daraba Allahu mathala, huoni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano. Na kwengine akisema watilka al-amthalu nadribuha linnas, na hiyo mifano ambayo kwamba tuipiga kuwapigia watu. Na hapa katika aya tunayozungumzia inayomzungumzia nzi, Mwenyezi Mungu asema ya ayuha nnas duriba mathalun, kumepigwa mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi na zinginezo utaona anazungumzia kupigwa mifano kutuonesha utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya salaf walikuwa wakisikia aya kama hii ambayo kwamba inazungumzia kupiga mfano, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tilka al-amthalu nadribuha linnas, baadhi ya salaf walikuwa wakilia wakisikia aya kama hii. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, tunaposoma aya kama hii tunalia? Kuna chochote ambacho kwamba kinatuliza katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama macho yetu yamekuwa ni makavu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia dhuriba mathalun fastami'u la, hakusema fasma'u, asema fastami'u, sikilizeni. Kumeongezeka hapa, na maulama wanatuambia aziyadatu fil mabna tufidu ziyada fil maana. Neno likiwa jengo la lile neno likiwa ni lenye kuongezeka ama limeongezeka harufu zake, basi na maana inaongezeka. Yani usikie na ulitegee sikio ama utege sikio katika kile unachokisikia, ili ukisikie kwa uzuri sana, kwa sababu samaa ni kusikia. Unaweza kuwa unasikia mtu anazungumza lakini hujui maneno gani yanayozungumzwa, lakini istimaa ni unasikia na huku unajua nini ambacho kwamba kinasemwa ama nini ambacho kwamba kinaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fastami'u la, sikizeni huu mfano ambao kwamba unapigwa. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wale ambao kwamba mnaomba sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan yakhluqu dhubaba, hawezi kuumba. Hawakuambiwa fil, hawakuambiwa hawezi kuumba ndovu, la, hawawezi kumuumba nzi, mdudu mdogo kabisa, bali wacha kumuumba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, na lau nzi atachukua chochote kutoka kwao basi hawezi kukiregesha. Wacha kumuumba, kukiregesha alichokichukua hawezi. Kwa nini? Kwa sababu maulama wanatuambia nzi anapochukua kitu, sawa ni tone katika kinywaji ama ni kitu katika chakula, akisha kichukua kwa muda wa sekunde moja kishapotea kabisa, yani kisha sagika ndani, kisha ingia katika system zote ndani mwake, hakiwezi kupatikana. Tofauti na wanyama wengine, unaweza kumchinja kwa mfano kuku ukapata haba za nafaka ziko katika shingo yake, lakini nzi kwa muda wa sekunde chote kimeenda. Yani hata kama atamakinika kumshika yule nzi baada ya kuchukua kitu chake, hawezi kukitoa kile kitu kwa nzi kama yule akakiregesha. Dhaufa talibu wal matlub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha kudra yake, anaonesha adhama yake, na kama tulivyotangulia kusema katika vipindi vilivyotangulia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika kila anachokiumba. Na hili ni swali ambalo kwamba mtu anaweza kujiuliza, nini hikma ya kuumbwa nzi? Kwani ulimwengu si ungekuwa vizuri bila nzi? Tungewachwa kusumbuliwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu, kulli shay'in mawzun, kama alivyotuambia katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa mizani, na kitu kinapokwenda makosa, kinapokwenda kinyume na vile na mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunapatikana matatizo ya kibiolojia katika huu ulimwengu. Mwaka wa 1981 Masri, Egypt, kulipungua sana hawa wanyama wanaojulikana kama paka, walipungua kwa idadi kubwa sana. Kilichotokea nini? Kuliongezeka panya, na panya tena wakawa wakubwa mpaka wakawa wanatishia watu.
Mpaka ikafika daraja wakawa wanaapizwa na makhatibu juu ya membar, ya Rabbi tuondolee mapanya, ya Rabbi waangamize, namna walivyokuwa ni wingi. Sasa utakaposema unachukua paka unamuondoa ama unamuua unammaliza, unakuwa umezidisha kitu chengine ambacho kwamba kilikuwa kimepangwa kama chakula chake. Kwa mfano buma, yule ndege anayejulikana, maulama wanatuambia buma anakula panya wanne mpaka watano kwa siku. Ikiwa utawashika buma uwaue, panya wataongezeka. Kwa hivyo na hivyo hivyo upande wa nzi, nzi hula mayai ya chungu, hula mayai ya wadudu sampuli mbalimbali, hula vitu vingine mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika kumuumba mdudu kama huyu na katika kuumba kila alichokiumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma ndani yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, dhubab katika sifa alizokuwa nazo, sifa mbovu ambayo kwamba haipendezi kuwepo kwa mwanadamu na kwa mu'min bidhat, ni sifa ambayo kwamba imepewa jina lake haswa mdudu kama huyu, sifa inayojulikana kama adhubabia, unzi. Nini unzi? Mshairi anatuambia sharrul wara biuyubi nnasi mushtaghilun mithla adhubabi yurai mawdhi'a alilali. Asema mshairi, kiumbe kiovu, mtu mbaya ni yule ambaye kwamba anajishughulisha na aibu za watu. Amekaa kama nzi, anachunga sehemu za ilal, sehemu za kasoro. Yani nzi utampata katika kidonda, nzi utampata katika kinyesi, nzi utampata katika jala taka, nzi utampata katika zile sehemu chafu chafu na sehemu mbaya mbaya. Kwa hivyo, na mtu mwovu ni yule ambaye kwamba amekaa kama nzi, haoni isipokuwa mabaya kwa wenzake. Hii ni sifa mbaya ambayo kwamba haitakikani kuwepo kwangu mimi na wewe kama wanadamu na bidhati kama waumini. Moja katika wema alichukua karatasi akachora tone ama kitone katikati ya ile karatasi, kisha akamuuliza mtu, unaona nini hapa? Yule mtu akamwambia, naona kitone cheusi katikati. Yule bwana akamwambia, hivi weupe wote huu wa karatasi hukuuona? Weupe wote hukuona, umeona kile kitone. Hivi ndio tunavyokuwa wanadamu, hatuoni isipokuwa mabaya kwa wenzetu. Mazuri ataka wanayo mangapi hatuwezi kuyaona, na hilo ni kosa. Somo ambalo kwamba tunapewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyiduna Isa alayhi salam. Sayyiduna Isa siku moja anapita sehemu pamoja na wanafunzi wake. Sayyiduna Isa alayhi salam alipokuwa anapita sehemu kama ile, kukawa kuna mbwa amefariki, ni mzoga ambao kwamba umekaa muda umeanza kutoa harufu, sura yake imeharibika, wamejaa wadudu juu yake. Mmoja katika wanafunzi wake akasema, mbwa huyu ananuka sana, harufu yake mbaya. Mwingine akasema, mbwa huyu ana sura ambayo kwamba si nzuri, imeharibika. Mwingine akasema amejaa wadudu. Yani kila mmoja katika wale wanafunzi akawa anataja sifa mbaya ambayo kwamba ipo kwa mzoga kama ule wa mbwa. Sayyiduna Isa alayhi salam kutaka kuwapa mafunzo kama mtumi, akawaambia baada ya kumtazama yule mbwa akawaambia, ma ashadda bayada asnanihi, angalieni namna gani meno yake yalivyokuwa meupe pepepe, namna gani meno yake yalivyokuwa meupe. Nini anachowafundisha Sayyiduna Isa wanafunzi wake ni kuwa unapokiangalia kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tazama sifa nzuri ambayo kwamba iko kwake, wala usitazame sifa mbaya. Kwa kupitia sifa nzuri utaweza kufanya munafasa, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, utakuwa kunapatikana kushindana katika mambo ya kheri. Lakini ukiangalia sifa mbovu hazitarithisha moyo wako isipokuwa uchafu. Namalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu akisema, pindi nzi atakapoingia katika kinywaji cha mmoja wenu, idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, hadithi maarufu sana. Pindi nzi atakapoingia na kuanguka katika kinywaji cha mmoja wenu, basi amtumbukize kisha amtoe, kwani bawa lake moja ni maradhi na lengine ni dawa. Moja ni maradhi Na lengine ni dawa. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wengine waweza kuonea uzito, wakasema mdudu ameingia katika kinywaji kisha nimtumbukize ndani. Wengine akishaingia nzi katika kinywaji ndio anakitupa, hawakinywi tena. Wengine wakafikia kudhoofisha hadithi hii, na wanajua iko katika Bukhari, na hakuna kitabu kilikuwa sahihi baada ya Qur'ani kama kitabu cha Imam al-Bukhari, sahihi ya Imam al-Bukhari radhiallahu anhu, lakini wengine wakafikia kuidhoofisha. La kusikitisha ni kuwa alipotoka msomi wa Kijerumani akathibitisha hilo kuwa kuna kweli bawa moja ambalo kwamba linabeba maradhi na lengine linabeba dawa. Watu wakakimbia kusema, oh, Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, bana, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si ya kawaida, ni muujiza ambao kwamba umepatikana. Kipindi kile kilikuwa hakuna kutangulia katika elimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alilijua hilo. Baada ya nini? Baada ya kuwa ushasema kuwa ni hadithi dhaifu, unahitajia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingiza katika lab, kuyafanyia mazoezi ama kuyafanyia majaribio. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayahitaji majaribio, ndugu zangu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam somo ile ametupa kuwa anapoingia nzi katika kinywaji cha mmoja wetu amtumbukize ndani, kwani bawa moja ni shifa, ama bawa moja ni da, ni maradhi, na lingine ni dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu yenye manufaa, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان